Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka mishono ya Kiafrika, mishono ambayo ukivaa unakuwa una very comfortable na unakuwa unapendeza sana. Aina mbalimbali ya mishono ambayo tunaiweka hapa ni mfano wa mishono ya abaya, mabaibui ya aina tofauti tofauti, vijora, aina zote za mishono unazozitaka basi zipo hapa TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya mpendo wangu ni kuweza kuweka alama yako like, comment au share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukaweka comment yenye vikopakopa vingi kuashiria kwamba mishono yote niliyoiweka hapa imekuvutia. Au pia unaweza kuweka comment chochote, maana pia tunakaribisha kwa maoni na ushauri. Mnaweza ukatuandikia chochote hapo chini. Kama mnataka ku aina mbalimbali za mishono, unaweza ukaandika hapo chini, maana tunapokea maoni na ushauri wenu kwa mishono ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Kama aina yoyote unaitaka ya mshono, unaweza ukaandika hapo. Twende moja kwa moja kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na mishono ya leo nimeweza kuandaa mishono fulani hivi ya heshima ambayo unaweza kuvaa katika events mbalimbali. Kwa hiyo mishono hii twende pamoja tukaangalia mishono hii ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Tukianzia na vazi hilo la mikono mirefu, angalia muonekano wa hilo gauni ni zuri, ni gauni ambalo limevutwa marinda kwa chini, lina ngazi moja, na haya magauni ya ngazi moja yanakuwa ni magauni mazuri sana, na magauni haya yanavaliwa kipindi chochote kile. Ukiangalia tu material ya hayo magauni inaonekana kabisa ni magauni ambayo unaweza kuvaa muda wowote ule. Twende katika gauni letu la pili, ni hilo hapa ambalo tunaliona limebebwa na white, maua maua kwa mbali, lesi imeweza kunogesha gauni hilo na limeweza kupendeza. Fashion mpya ya gauni ni hilo hapo, angalia kamba zake, mikono mirefu, inapendeza, inavutia sana aina hiyo ya gauni. Hilo tulichukulia kama baibui au tuchukulie kama gauni la koti. Okay, fine. Hilo gauni ni nzuri sana na limependeza sana katika muonekano wake wa hilo gauni. Twende katika gauni hilo hapo, angalia tumbo lilivyoweza kudesainiwa, angalia mkono, angalia hizo kamba zilizopita hapo kwenye kifua. Ni nzuri hiyo gauni na imeweza kuvutia kwa muonekano wake. Kwa hiyo nahitaji comment sana katika mishono hii ambayo nimeweka. Kama kuna aina yoyote ya mshono unaupenda, unautaka kuona, kujua zaidi, naombeni comment hapo chini na uweze kuniandikia kama unataka mishono aina gani niweze kukuandalia mishono hiyo na kukuletea. Pia kuna aina za trousers, suruali kama hizo hapo tunaliliona. Hizo vazi ni nzuri, angalia ilivyoweza kushamiri, lesi imeweza kushamiri kwa juu. Na pia nilisha kuzungumza habari za lesi, nikasema kwamba sasa hivi lesi inanogesha sana katika muonekano wako wa mavazi. Kwa hiyo utapokuwa unavaa vazi lako, pendelea sana kuvaa lesi, kuchanganyia kitambaa kitenge ikiwa na lesi, unakuwa unanogesha sana katika muonekano huo wa mavazi ambao utakaokuwa unaofuata. Twende katika events, kuna gauni kama hilo maroon color imeweza kunogesha sana. Angalia mikono yake, angalia outfit ya hilo gauni ni nzuri na limeweza kupendeza. Tukienda katika dress hiyo hapo ya maua maua ni nzuri, imependeza sana katika muonekano wake. Lakini pia kuchanganyia kitenge na fabric tofauti tofauti kama hivyo tunavyoona hapo, kitenge kimeweza kuchanganywa na fabric ya kijani au green, imenogesha sana katika muonekano huo wa hiyo dress hapo au gauni. Twende katika vazi hilo hapo, ni tight dress, mikono yake ya kawaida, unaweza kuvaa katika mkutano au events mbalimbali na unaweza kupendeza katika muonekano huo wa hiyo dress hapo. Lakini pia kuna dress hiyo hapo, hii ni skirt na blouse wapendwa. Angalia kilemba kilivyoweza kutulia. Angalia muonekano wa hiyo gauni, imeweza kupendeza sana. Fabric ya rangi ya blue black imeweza kushamiri sana hapo chini na kunogesha katika muonekano huo wa hiyo dress. Lakini pia Tuna mabwanga ama tuna hizo hapo nguo, ni nguo nzuri na zimeweza kuvutia sana. Angalia muonekano wake. Angalia chini ameweza kuweka upapi wa red, ameweza kunogesha katika muonekano huo wa hiyo dress. Lakini pia kuna dress tofauti tofauti ambazo unaweza kuvaa katika events mbalimbali. Kama hiyo ni simple gauni la kuvutia marinda, kama hilo ambayo tunaona hapo ni gauni la kuvutia marinda, shingo yake ni ya jicho. Tukizungumzia jicho unaweza kuelewa eh? Kwa hiyo shingo yake ni ya jicho, ni nzuri na imeweza kupendeza. Au muonekano wa hiyo nguo hapo, mkanda ngazi tatu kama hivyo ambavyo tunaona. Kama mtakuwa mnataka mishono ya ngazi tatu, tafadhali naombeni weka comment yako hapo chini, niambie kama unataka mishono ya ngazi tatu, basi moja kwa moja mimi nitaweza kukuletea mishono hiyo ya ngazi tatu, ili tu mpendwa wetu uweze kufurahi katika video zetu ambazo tunaziweka hapa, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa ya Kiafrika, mishono ya ngazi tatu, mishono ya debe, mishono ya aina yote ambayo unaitaka basi ipo hapa TZ Fashion. Na tuende katika mishono yetu mingine, kama mshono huo hapo ni rangi nyeupe, ni waswaga, mkono mmoja uko wazi, mkono mmoja umeweza kuvutia marindo ya namna hiyo, imeweza kupendezesha sana katika muonekano hiyo wa hilo vazi. Lakini tuende katika vazi letu jingine hilo hapo. Angalia sketi yake, hiyo ni sketi jamani, gauni zuri sana, limeweza kupendeza. Angalia ilivyo na muonekano wake. Gauni hili unaweza kuvaa mahali panaporuhusiwa kuvaa aina hiyo ya nguo, unaweza kuvaa na ukawa umependeza sana katika muonekano wa mavazi hayo hapo. Twende katika vazi jingine, ni hilo hapo. Hizo jamani, wapendwa wangu, ni simple dresses ambazo simple hizi zinavaliwa muda wote, time yoyote unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika muonekano huo wako wa chui chui. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za chui chui, maana muonekano wake ni mzuri sana. Nilisha kuzungumzia kuhusiana na swala zima la white and black inavyoweza kunogesha katika muonekano wako. Kwa hiyo unaweza kuvaa black and white kama haupendagi mambo mengi, unaweza kuvaa black and white na ukawa umependeza sana katika muonekano huo hapo. Na mavazi haya yameweza kuweka comment nyingi sana, ndio maana nikaamua kuyaleta hapa ili wapendwa wangu muweze kuwafurahia katika video hizi ambazo nimeweza kuziweka hapa. Simple dresses, magauni mafupi ndo kama hayo ambayo tunayaona hapo. Ni magauni ambayo yanakuvutia sana, ni magauni ambayo unaweza kuvaa muda wowote na ukapendeza sana katika muonekano huo wa haya mavazi ambayo nimeyaweka hapa. Kwa hiyo nahitaji comment kwa video hii ambayo nimeiweka. Kwa chochote unaweza ukatoa maoni na ushauri wako, unataka tuboreshe nini, tupunguze kitu gani, ili tu tuweze kwenda wote. Jahazi hili ni la kwetu wote, tunatakiwa tufike kwa pamoja. Kwa hiyo tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion, mambo mazuri hapo TZ Fashion. Kila siku tuna upload video ya mishono mipya kabisa ya Kiafrika, mishono ya kisasa ambayo inayotoka, inayotrendi, inayopendwa na wanawake wengi. Mimi sina la ziada zaidi ya kwamba ninawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Bye bye, tukutane next time.